Anayefata.
CCM hoye!
Oe.
Kwa majina naitwa Frederick Lowassa, ni mgombea ubunge kwa jimbo la Monduli kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, jimbo la Monduli kura zako zimejaa, zimetosha. Kesho watu wa Monduli wanakusubiri pale Makuyuni na Mto Mbu kukuonyesha mahaba makubwa, wamekumisi sana kwa muda mrefu sana. Madiwani wetu wote 20 wako hapa, wamepita bila kupinga, kura zinatosha kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa upendeleo, umetaja mradi mkubwa wa bilioni 520 wa maji ambao tayari utakuwa na akiba ya lita milioni 100. Tunaomba si wa Monduli tuko karibu, kata za Meserani, Lepruko na Sepeko zipo karibu, waziri alipita, tunakuomba utufikirie.
Wala hamna tatizo, nitakuletea.
Magufuli hoye! Asante mheshimiwa.
Unaona ameshaanza na kuomba Fred Lowassa, kama baba kama mtoto. Wangapi watamchagua Lowassa? Haya, asante. Lile swala la maji tutalileta pia Monduli.
Ni huu mradi mkubwa ambao unachukua maji kutoka kwenye yale maji ya Arusha kwenye ule mradi mkubwa bilioni 520. Mama, mradi umeshachorwa, unasubiria kalamu yako tu. Tunaomba huruma yako sana sana. Mheshimiwa Waziri, karibu sana Monduli. Nimesema kidogo pale juu tukiwa kijiji cha Lepruko. Barua hizi za mwaliko wa leo kutoka RUWASA zinaelezea tendo hili kuwa tendo la kihistoria kwa wilaya ya Monduli. Tujipongezeni sana sana wana Monduli. Ni jambo la kihistoria kubwa kwa sababu ya asili na historia ya tatizo na ukame wa maji kwa wilaya ya Monduli. Tunafahamu kwa miaka mingi sana Monduli yetu ni kame, lakini changamoto yetu kubwa zaidi ni vyanzo vya maji havipatikani Monduli. Kwa hiyo kuvuta maji kuleta Monduli ni gharama kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, nakupa historia kidogo ili uelewe jinsi gani leo wana Monduli wamefarijika mioyoni mwao kukuona hapa kusaini mikataba hii. Wakati tunaelekea kwenye kampeni za mwaka 2020, tulikwenda pale Sheikh Amri Abeid kwenda tunanadiwa na Mheshimiwa hayati John Joseph Magufuli. Tulisimama pale kunadiwa na kila mbunge alikuwa aje aseme sera zake ili uombe kura kwa ajili ya wananchi wako wa Monduli kwa wakati ule na Arusha, kila mtu kwa nafasi yake. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, Monduli hapa kilomita 40, tunaomba utukumbuke. Mheshimiwa Waziri Aweso ni Muislamu, lakini pale juu Lepruko ameimba wimbo kwenye tenzi akasema, unapozuru wengine usinipite, usinipite Mwokozi. Basi Rais Magufuli akasema maji umepata. Tukashukuru, tukashangilia sana. Na kwa kweli mchakato uliendelea wakati ule Mheshimiwa Aweso akiwa wizarani, ukawa kama vile unachukua muda, lakini mambo hayaendelei. Lakini kiukweli toka moyoni nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, alinipa moyo akaniambia na kuomba usipanic, hili jambo, mimi ni mwana Monduli, mimi ni mwanafamilia, usipige kelele, huu mradi mkubwa unakuja. Nikawa na subira, lakini kwa mipango ya Mungu, Mungu akamwita rais wetu Magufuli. Kwa hiyo kwa kweli na mimi nikajua hapa ndiyo jambo limekufa. Ile historia ya maji tena Monduli, kama nataka kufanya siasa hapa niongee lugha nyingine. Habari ya maji nimechemsha. Kwa hiyo nikarudi kwa ndugu yangu Aweso. Aweso kwa kweli milango yake, simu yake saa zote iko wazi, anakupokea. Akaingia jemedari, tunamuita jemedari, lakini mimi napendelea kwa ajili ya roho yake ilivyo nyeupe na kwa upendo wake, napenda kumuita mama yetu kipenzi, Rais Samia Suluhu Hassan.
Akaingia madarakani, akaanza naye alikuwa na mtazamo wake ambao jinsi nchi inatakiwa iende, akapanga mipango yake, lakini alikuja Monduli. Wana Monduli, mnakumbuka mkutano pale Makuyuni. Nimeona mheshimiwa diwani wa Makuyuni, nimeona mheshimiwa wa kata wa Makuyuni. Alikuja Mama Samia pale Makuyuni. Na mimi nilipewa dakika moja ya kusalimia kama sio mbili. Na mimi nikamkumbusha Mheshimiwa Rais, kama wana Monduli wote hao wangepewa mic waongee sasa hivi, kama wana Monduli wote walioko hapo waliosimama kupokea leo wangepewa mic, ndugu zangu wa Moita wangesema vile vile, ndugu zangu wa Donyo na Doa wangesema vile vile, ndugu zangu wa Nafco, ndugu zangu wa Naarami, ndugu zangu wa Nanja, ndugu zangu wa hapa Alkaria, ndugu zangu wa Monduli wote wangesema neno lile lile, nalo ni maji, maji, maji. Jambo hili tuliahidiwa na jambo hili liko kwenye mchakato. Mama, ikikupendeza kidogo tu, mama, ikikupendeza malizie hilo jambo lifanyike Monduli. Wala kujibu kwa kelele nyingi, akasema basi haina shida, marhaba kubwa umepata. Ni mchakato mkubwa, ni mchakato mkubwa. Tunafurahia leo kwa kucheka, lakini pia tunathamini thamani yake na uzito wa jambo hili la leo. Mheshimiwa ndugu yangu Aweso, waziri, tufikishie salamu za kutoka moyoni. Siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023, moyoni mwangu mimi binafsi kama Frederick Kadeti Edward Lowassa nitaikumbuka milele, amina. Lakini siku hii ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 itadumu kwenye mioyo ya wanamonduli milele, amina. Tukumbuke changamoto ya maji, mradi mkubwa wa maji ambao tuliupata miaka 20 na iliyopita. Mzee Lowassa alihangaika wakati ule tulipata wale watu wa ADB walileta mradi ule. Leo Mungu imempendeza tena baada ya miaka 20 tunakuja kufanya mradi mkubwa wa bilioni 20 kujumlisha Makuyuni bilioni 7, bilioni 27 kwa pesa zetu wenyewe wa Tanzania. Tumpe nini Mama Samia Suluhu Hassan? Tumpe nini Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Waziri, kwa kweli hatuna la kumlipa, tunamshukuru, ametufanyia mengi na anazidi kufanya mengi sana Monduli. Wamesema kwenye maji peke yake kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023 ametusaidia shilingi ambazo zimeidhinishwa shilingi bilioni 38 ambazo zimeidhinishwa kwa ajili ya wilaya ya Monduli peke yake ni shilingi bilioni 38 kwa wilaya ya Monduli. Ni jambo kubwa sana. Tunajua leo mkataba huu tunaenda kusaini. Tulisema ripoti yetu ya RUWASA inasema jimbo wilaya ya Monduli ina vijiji 62. Kwenye vijiji 62 ni vijiji 19 ambavyo havijafikiwa na mtandao rasmi wa maji kwa maana ya maji ya bomba. Makaratasi haya ambayo leo yanakwenda kuwekwa wino yanakwenda kumaliza vijiji vyote 19 ambavyo vimebakia kwa maana mtandao wa maji kwa wilaya ya Monduli. Sisi wote tulioko hapa leo tuone ni bahati kushuhudia hili. Kila ambaye yuko nafasi ya uongozi, yuko nafasi kama mwananchi, tuyaombee wino huu ukawe baraka, ukasimamiwe vema na ukafanye kazi ya Mungu kwa ajili ya wana Monduli.
Nataka nikutie moyo kaka yangu Fred Lowassa. Leo ukirudi nyumbani nenda kasome Ezra inasema inuka, hii shughuli inakuhusu na sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe. Ezra anasema inuka, hii shughuli inakuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu, sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe. Inawezekana wana Monduli mpate maji. Hii ni kazi yetu sote. Naomba mnipe ushirikiano, lakini ni wasii wa kandarasi na wataalamu wetu. Wananchi wa Monduli wameteseka kwa muda mrefu sana, wamevumilia kwa muda mrefu sana. Asije akatokea mtu Aidha awe mkandarasi au awe mtaalamu au mwingine yoyote. Mimi bwana ni kijana, ukizingua tutazinguana. Wananchi wa Monduli wanataka maji, sisi jukumu letu ni kuhakikisha watu wanapata maji. Mimi kwa nafasi yangu, na nitamuomba Mheshimiwa Rais leo nitampa taarifa na anajua nipo hapa, anawasalimia sana, lakini utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Tupate upendeleo maalum kwa mradi huu, twende tukaukamilishe kwa wakati. Mheshimiwa mbunge wenu hana deni, ametimiza wajibu wake. Kazi ya mbunge ni kuwasemea watu wake, ndio jukumu la msingi. Hakuna mbunge yeyote duniani ambaye anaweza kupitisha bakuli la supu kila nyumba. Uongo. Kazi ya mbunge ni kuwasemea na kuwatetea watu wake. Mheshimiwa mbunge wenu tangu kwenye kampeni alizungumza ajenda yake ni maji. Jambo la pili ni kutoa ushirikiano. Hakuna kazi ambayo itafanyika vizuri pasipokuwa na mashirikiano. Ukitaka kulilamba rojo la maharage lazima uwe na vidole vitano bwana. Hivi kidole kimoja kikiumia rojo utalilamba, utamwagika tu. Kwa hiyo maendeleo ya Monduli yatapatikana kwa mashikamano. Maendeleo ya Monduli katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo yatapatikana kwa umoja na mshikamano. Ni sawa na gari lililonasa kwenye matope, ili liende lazima tukubali kulisukuma pamoja. Tukisema tumwachie Fred Lowassa peke yake halitoenda, ndugu zangu. Tukisema tumwachie Mheshimiwa Nassari peke yake halitoenda. Tukisema tumwachie waheshimiwa madiwani halitoenda. Lazima tusukume kwa pamoja. Leo tulikuwa na changamoto, lakini Mheshimiwa Rais leo tumesaini mikataba, watoto wa mjini wanasema hii imeenda na imeenda kweli kweli.
Chimbuko la mradi huu lilitokana na maelekezo ya Rais wa awamu ya tano alivyokuwa anajinadi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo katika ahadi yake aliahidi kwamba yale maji yanayotoka jiji la Arusha yale yaliyozidi lazima yaje wilayani Monduli. Baada ya sisi kama wataalamu kupokea maelekezo ya kiongozi wa juu wa nchi, sisi tumeanza kuyachambua na tulianza field kwa usanifu kwa kushirikisha wadau, alikuwepo mheshimiwa mbunge, na hata hivyo ombi hilo la mpaka haya maelekezo ya kutolewa yalitokana na mheshimiwa mbunge kuomba kwa mheshimiwa rais, kwa sababu kila mbunge aliambiwa aongee kila kitu anachokihitaji. Yeye mheshimiwa mbunge aliomba, yeye anataka yeye ni maji, kipaumbele chake ni maji ya kwanza, cha pili ni maji na cha tatu ni maji. Ndio mheshimiwa rais wa awamu ile akatoa maelekezo. Maelekezo hayo hayo yalikuja tena kutolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Makuyuni, akaelekeza mradi huo ni lazima tuutekeleze kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano.
Kwenye kipindi chako kabla hujamaliza 25 maji yatakuwa yameonekana baadhi ya sehemu. Lakini watu walipokuwa wanasikia kwamba maji yamekuja kufunguliwa Monduli, waliona kama dhiaka hivi. Lakini sasa wataona utendaji kwamba mnaanza sasa kuja kufanya ule mradi uonekane ni mradi. Kwa kweli wafanyabiashara wamefurahia sana. Kwanza mwanzoni kabisa wengi hawakujua kwamba haya maji yataingia Monduli. Tulipoenda kule tukaja kufanya mikutano na vikao vyao, tukamwambia tuna branch na itakuja Monduli. Mheshimiwa mbunge, watu walishangilia sana. Kwa hiyo kitu kilichofurahisha ni hicho. Kwa hiyo sisi tunaomba mradi sasa unapoanza, hatuna mlongolongo wa maneno. Sasa tushukuru Mungu kwamba mambo yaende vizuri. Manager RUWASA kama alivyosema ameomba exception kwa sababu kwenye TRA kunakuwa na muda mrefu sana, afanye wepesi basi wenzetu waanze kazi mapema.
Kwa mimi naomba nianze kipekee kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Wanasema tuna kila saa tunamshukuru, saa nyingine tunapitiliza, lakini sio Monduli tunasema tutachoka kumshukuru kwa sababu kila siku tuna mambo tofauti na tunaona upendeleo wake kila saa. Jambo la maji kwa wilaya ya Monduli sio jambo dogo, ni jambo la kihistoria. Ameelezea injinia hapa. Sisi Monduli changamoto kubwa sana ni vyanzo vya maji. Hatuna vyanzo vya maji. Kwa maji mpaka upate tunachukua kule wilaya ya Arumeru, na kutoa wilaya ya Arumeru mpaka kuja huku kwa namna yoyote ile ni gharama kubwa sana. Na nchi hii Tanzania ni kubwa, changamoto ziko nyingi kila kona za nchi hii. Sasa Mheshimiwa Rais akiamua bajeti kubwa kiasi hiki kutoa maji wilaya nyingine kuwaletea wana Monduli, kwa kweli tunaona ni upendeleo na tuna kila sababu ya kumshukuru sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Historia ameielezea engineer hapa. Ni kweli nilimuomba Mheshimiwa Magufuli pale Sheikh Amri Abeid kwamba mradi mkubwa ule ambao wa Arusha nadhani bilioni 500. Kwa hiyo tukasema jamani, huu mradi maji yanakwenda mpaka wilaya Hai, yanakwenda mpaka Simanjiro, lakini sio Monduli tu hapa kilomita 40, Mheshimiwa Rais hatupati chochote. Kwa kweli ule mradi ukawa designed, lakini ukawa designed kwa gharama ndogo. Alipokuja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tukamkumbushia, mradi ukafumuliwa, ile design ikafumuliwa, ndio ukatengenezwa ambavyo hivi na matawi yake yote na kila kona, kwa gharama zikaongezeka maradufu. Na zilipoongezeka gharama kweli nilisita, nikaona kama vile kama engineer wanataka kutunyima mradi, kwa sababu Rais Samia ni mpya, ana vipaumbele vyake. Kwa kweli nilishtuka kidogo, lakini kama mama mlezi na upendo wake ule, bado akasema kama ilikuwa ahadi kuleta maji Monduli, basi maji Monduli yatakuja, na bajeti hii ikapitishwa. Lakini sio hivyo tu, jambo kubwa zaidi wakati tunaongelea miradi hii, kwa sababu wana Monduli ni kweli kama anavyosema mzee Shoa hapa, wana Monduli ni kweli wanashtuka, wanasema hili jambo ni kweli linakuja au mtaka kupiga maneno tu huko Dodoma na wapi? Kwa nikamwomba Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Waziri Aweso, kabla nakuomba na serikali yako na timu yako tukasaini huo mkataba pale ambako maji yanatoka kufika mwishoni, ambako ni pale kwenye kijiji cha Nanja. Na nashukuru Mungu, nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso na timu yake, wakasema kuja kuthibitisha kwamba hili jambo ni serious, sisi tunakuja kusaini mkataba pale kijiji cha Nanja. Nashukuru Mungu, nadhani kwa mwezi wa 11 tulifika wilaya kijiji cha Nanja na timu yote kubwa ya serikali na kila mtu wa serikali alielezea mradi huu kwa ufasaha, na wananchi ambao ndio walengwa kabisa, ambako wanasema kuna sehemu hawajapata maji ya bomba tangu uhuru. Kwa walikuwepo pale, walishuhudia. Kwa kweli ikawa ni siku njema sana. Kwa leo nimefarijika kwamba mnakuja sasa kuja kutambulishwa kwa viongozi wa wilaya na viongozi wa kata na vijiji ili watambue kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa ni jambo kubwa sana, nipongeze serikali, niwapongeze maengineer wa RUWASA, niwapongeze na nyie wenyewe. Nawapongeza nyie kwa sababu hii kazi kweli mmeipata kwa ushindani, kama ulivyosema competitive bidding. Lakini sisi kama wana Arusha, kama wana Monduli, tunajivunia kampuni ya Jandu. Sisi tangu tunakuwa tunatoka shule primary huko tunajua kampuni ya Jandu. Kwa hiyo tunaelewa kwamba changamoto zetu na nyie mnazichukua kama changamoto, pamoja na kwamba hii ni biashara, lakini pia mnaelewa sisi kama wana Monduli tumetokea wapi, historia ikoje, lakini tunajivunia kampuni ya Jandu ni kubwa. Sisemi vibaya kwamba angepata kampuni nyingine tungesikitika, lakini akipata mtu wa nyumbani mnakuwa mna amani zaidi. Unajua kwamba tutamfikia Raju saa ngapi, tutamfikia Kamal saa ngapi, na ikishindikana tutatafuta mpaka wazee nyumbani kwenda kusema jamani, mbona hii kazi wamekimbia. Kwa hiyo jamani, tumefarijika sana nyie kupata hii kazi na tunawapongeza sana sana. Lakini nimalizie kwa kusema jambo kubwa hapa. Huu mradi na shilingi bilioni 20.03 ni mradi ambao tumewaahidi wananchi. Serikali ya CCM yenye mwenyekiti wake wa chama Mama Samia Suluhu Hassan Imewaahidi wananchi wa Monduli wa vijiji 13 kwamba mradi huu utaisha ndani ya miezi 24. Leo najua ndo mmeleta maombi ya advance. Kwa hiyo kwanza nataka kuwatoa shaka watu wote kwamba mpaka sasa serikali haijakwamisha mkandarasi hata kidogo. Leo wamekuja kwa mara ya kwanza kuja kuomba advance ya shilingi bilioni 3 kwa mradi huu wa bilioni 20. Nachoomba tu kusisitiza, serikali ya CCM ya Mama Samia Suluhu Hassan iliyotupendelea na kutupatia huu mradi mpaka tukaamua kwenda kusaini vitu pale Nanja, imewaahidi wananchi wa Monduli mradi unaisha ndani ya miezi 24. Chama hiki cha Mapinduzi kinakwenda kwenye uchaguzi wa serikali na vijiji na mitaa kuanzia nadhani mwezi wa 6 hapo michakato inaanza, lakini mwakani tunakwenda uchaguzi mkuu. Sasa ningeomba kwa msisitizo mkubwa sana kwamba watendaji wa serikali wasimwangushe Mama Samia Suluhu Hassan, wasiwaangushe wana CCM, wasituangushe sisi watu wa Monduli. Watu wa Monduli tumeahidiwa mradi utaisha ndani ya miezi 24. Tumefurahi kwamba leo mmekuja kutambulishwa na serikali imewapokea, lakini tunaomba sana basi watendaji wasimwangushe Mama Samia Suluhu Hassan, wasikiangushe Chama cha Mapinduzi, wasituangushe wana Monduli. Kwa msisitizo zaidi, chonde chonde, nimuombe sana waziri wetu wa fedha Mheshimiwa Mwigulu atuangalie kwa jicho la huruma wana Monduli, kwamba hawa watu wasikwamishwe. Hadi hii ni kubwa, watu wa Monduli wana kiu kubwa ya maji na ni changamoto kubwa, sio kama sehemu zingine kwa kweli. Kuhusu maji hapa ni jambo kubwa la uhai kweli, it's life or death issue. Kwa ni jambo kubwa sana. Kwa tunaomba kwa msisitizo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wakati aendelea kugawa kile kitumbua chake kidogo, basi tupate tena upendeleo wana Monduli kwa ajili mradi huu uishe kwa wakati kama ambavyo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya CCM imejicommit kwa wana Monduli. Bila ofisi ya mbunge kuwasumbua, tutaandaa utaratibu mzuri ambao kuanzia wale wafanyakazi ambao wanasema ni labor, lakini hata biashara vidogo vidogo, basi huku kote ambako mnapita ile pesa ya serikali ionekane kuwagusa wana Monduli kabla hata yale maji hayajaanza kutoka, kwa sababu tunaishi kwa matumaini. Basi hata kwa miradi vidogo vidogo vile isikate wanaletwa watu kutoka mbali huko, lakini watu wa Monduli wapo wanaweza kufanya kazi hizo. Kwa naomba nisisitize tena, tulisema siku ile pale Nanja, hili ni jambo la msingi sana. Wakati tunasubiri maji yatoke kwenye bomba, basi tunaomba sana wana Monduli wafaidike na hizi pesa za serikali yao, pesa zao za walipa kodi, wafaidike kidogo kidogo. Kama utapata kazi za mkono, kama utapata biashara vya kusupply chochote vile, kwa kweli itawasaidia wafanyabiashara wa Monduli, ambako wamekuelezea mwenyekiti wa wafanyabiashara. Kwa wilaya ya Monduli ni changamoto kubwa sana kupata biashara kubwa, kwa sababu hatuna maji na hatuna rasilimali nyingine. Vyanzo vyetu vya mapato ni vichache sana. Kwa hiyo inapotokea miradi kama hii inalainisha kidogo mioyo ya watu pale wanapoona wanashirikishwa kuanzia mwanzo.
Naitwa Mehul Shah, ni engineer kutoka Jandu Plumbers. Miradi hii sisi tumepata. So kwanza kuanzia nashukuru Mungu, nashukuru rais yetu na serikali. Miradi hii tumeanza vizuri na inaendelea vizuri. Changamoto inatokea, lakini sisi na serikali na RUWASA yote pamoja tunafanya hiyo kazi pamoja. Changamoto yoyote inayotokea tunaendelea na tunatoa, tuendelee mbele, tunafanya vizuri na tunaendelea. Sasa hivi tumepokea bomba. Hii ni bomba ya chuma. So hizo bomba itaanza kutoka hapo kwenye tenki kuenda Arusha, pale iko source yetu, inachukua hiyo maji inaletwa hapo kwa Nanja.
Ibrahim Leiyo, mwenyekiti wa kijiji cha Mti Moja. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema hii. Mimi binafsi nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya yote na kwa hili, kwa sababu nina imani ya kwamba wananchi walipoona hizi mabomba watapata imani ya kwamba serikali inafanya kazi.
Na naamini ya kwamba mabomba haya sio rahisi ipatikane kirahisi, na ndio maana imechelewa muda wao miezi mmoja. Wananchi wanasema ni siasa, lakini nishukuru sana wilaya yetu ya Monduli mkuu, nishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, nishukuru pia ofisi ya meneja wetu RUWASA. Kipekee nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Maji Juma Aweso kwa juhudi hizi. Hakika nina imani ya kwamba wananchi wa vijiji hivi 13 wataenda kupata maji salama na ya uhakika. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kijiji cha Mti Mmoja, mimi ninapata imani ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano inafanya kazi. Nilipoona hizi mabomba ya chuma, nina imani hizo nyingine zitafika. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwapongeze na nyie pia, kwa sababu mnafanya kazi ya umma, muendelee kuwa na moyo huu.
Kwa majina naitwa Stanislaus Antoni. Ni nafanya kazi hapa na hii kampuni na ni mzoefu wa hii kampuni. Tumeshafanya miradi mingi ya maji na hapa nilipo ni mradi wangu kama watatu au wanne. Niko na vibarua wangu 10 kwa ajili ya kushusha hizi bomba zilizoingia toka jana na leo, na bado tunaendelea kushusha. Shukrani sana. Na bado tutahitaji vibarua na mafundi pia. Hasa tutahitaji vibarua, mafundi, maopareta. Kwa ajili zitakuja mashine kwa ajili mitambo ya kuchimba, pamoja na watu vile vile wataongezeka, magari.